Kuna wauzaji mabati, lakini wajanja wote wa mjini wananunua mabati katika kiwanda cha Mabati Bora. Paua kijanja na bati zenye muonekano wa kisasa kwa bei nafuu ya kiwandani. Mabati Bora wanakupa ofa kibao, ukinunua bati pisi 80 unapata simu bure, misumari kilo 5 bure na usafiri popote pale Tanzania bure. Mabati Bora wanapatikana Tabata Matumbi mkoani Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756337529.
Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka katika shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF ni kuhusiana na kuweza kutangaza rasmi kwamba vilabu vile 8 ambavyo vitakwenda kushiriki michuano mikubwa ya African Football League, basi kwa upande mwingine watakwenda kuoga mabilioni kutoka kwa mdhamini mkuu ambaye atakwenda kudhamini michuano hii mikubwa ya African Football League, ambapo ikumbukwe michuano hii inatarajia kuanza mwezi huu Oktoba tarehe 20, ambapo Simba Sports Club watakwenda kucheza dhidi ya Al Ahly kutokea katika nchi ya Misri. Kwa hiyo tunaona Simba watakwenda kuoga mabilioni CAF kupitia kwa mdhamini mkuu anayesimamia michuano hii mikubwa ya African Football League. E bwana, story imekaa kama hivi. Shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF limetangaza rasmi kuwa Visit Saudi ndio wadhamini wakuu wapya wa michuano mipya ya African Football League ambayo inatarajia kuanza Oktoba 20 mwaka 2023 na kuisha Novemba 11, 2023. Timu shiriki zote 8, yani Al Ahly kutoka Misri, Wydad Casablanca kutokea Morocco, Esperance kutokea Tunisia, Mamelodi Sundowns kutokea Afrika ya Kusini, Simba Sports Club kutokea nchini Tanzania, Atletico Petro Luanda kutokea Angola, TP Englebert Mazembe kutokea Congo na Enyimba kutokea Nigeria zitapewa dola milioni 1, yani zaidi ya bilioni 2.5 kama timu kushiriki kuanzia hatua ya robo fainali. Iwapo timu itafuzu nusu fainali zitapata ongezeko za dola 700,000 ambapo fedha hizi ni bilioni 1.75. Timu ikiwa bingwa wa mashindano ya African Football League 2023 itapata ongezeko la dola milioni 2,300,000, yani bilioni 5.75 kutoka nusu fainali na kuwa na jumla ya dola milioni 4, ambapo dola hizi milioni 4 ni bilioni 10, huku mshindi wa pili atapata ongezeko la dola milioni 1,300,000, yani bilioni 3.25 na kuwa na jumla ya dola milioni 3 sawa sawa na bilioni 7.5. Hii ni fursa kwa faida kubwa kwa mdhamini mkuu wa klabu ambapo atapata kuonekana katika mechi zote tofauti na ilivyokuwa katika CAF Champions League, ambapo kuanzia hatua ya makundi mdhamini mkuu ni kampuni ya betting kutokea Nigeria ambayo huwa inazuia washiriki kuweza kuweka makampuni yao katika jezi zao ama kuzitangaza wale wadhamini wakuu. Kwa hiyo tunashuhudia katika mashindano haya mapya ya African Football League, Simba Sports Club wataweza kupata nafasi ya kuandika Mbeti yule ambaye ndiye mdhamini mkuu anayedhamini klabu ya soka Simba katika jezi ambazo watakwenda kuzitumia na si Visit Tanzania kama inavyokuwa kwenye michuano mikubwa ya CAF Champions League. Kwa hiyo tunaona mdhamini mkuu wa michuano mipya ya African Football League ni Visit Saudi, yani kutembelea kule katika nchi ya Saudi Arabia ndio wadhamini wakuu, ambapo tunaweza kujuza hapo watakwenda kutoa bonus za fedha kwa kila timu ambayo itakwenda kushiriki kwa sababu ya kuitangaza nchi ya Saudi Arabia. Ukiweka pembeni zile hela ambazo zitakwenda kutolewa na CAF, basi kwa upande mwingine Simba ni miongoni mwa klabu ambayo itakwenda kunufaika na hizi pesa ambazo zinaenda kutolewa na mdhamini mkuu wa michuano mipya ya African Football League. Kumbukwe Simba kushiriki kwao michuano tu ya African Football League moja kwa moja watakwenda kuvuna zaidi ya bilioni 5 kama fedha za kushiriki michuano mikubwa ya African Football League, na ndiyo maana fedha hizo Simba wameweza kuzitoa kwa ajili ya kuchangia uwanja wa Benjamin William Mkapa kuweza kujengwa. Kwa hiyo tunashuhudia Simba Sports Club kushiriki michuano mikubwa ya African Football League kuna wafanya Simba kuingiza mkwanja mrefu kutoka kwa CAF wenyewe wenye mashindano haya sambamba na mdhamini mkuu ambaye anakwenda kudhamini michuano hii, ambapo mdhamini huyu ni Visit Saudi. E bwana, nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako.
Kwa hiki ambacho Simba wanakipata sasa hivi kuvuna mabilioni, wewe kama mwanafamilia wa Simba umepokea vipi taarifa hizi? Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.